Nimezunguka, sina pesa ya kuchukua lawyer, sina pesa ya kuongana mahali popote. Naomba tu kama kuna mtu anaweza nisaidia, hata awe ni wani, hata awe ni nani, awe ni ajitokeze anisaidie.
Ajitokeze. Yeah.
Kesho ni Tuesday, nahitajika bado Kenyatta
Angaliwa akili.
nikaangaliwa akili yangu.
Wa Kenya Women.
Akapigia chifu simu, ni kama alipewa namba na wamama. Akaambiwa naomba chief, hiyo kesi nasikia iko kwako, hiyo kesi haina ukweli. Chief akamuuliza haina ukweli na njia gani? Akamwambia chief, naomba ukuje kwa ofisi yetu tukuje kuambia penye hiyo bibi ya huyu jamaa penye hakuwa analipa loan. Akamwambia hiyo mimi siwezi kuacha ofisi yangu nikuje kwa ofisi yenu ukuje kunieleza ati hakuwa analipa. Wewe toka mahali huko, omba ruhusa uje kwa ofisi uje unielezee. Hakutoka.
Yes.
Chief akaniambia hii mambo iko na mambo, iko na mambo inawekwa iko na ikanangiza.
Yeah, mambo inafika. So in short, you are trying to mean that pesa yako hii ilikuwa ya bibi ya Kenya Women imechukuliwa na hawa watu.
I think imechukuliwa kwa hiyo pesa, si ati nasema imechukuliwa, imechukuliwa.
Ati una think na hawa watu wamekucheza.
Wamenicheza kwa sababu kama wangeendapia na hii details za bibi yangu, kitambulisho yangu na bibi yangu akiwa marehemu, nakuja kwangu kusema nataka hii na hii na hii, na kwenda kwa chifu kupewa hii barua, hawa mama singekuwa na shaka na wao.
Na wao.
Ningeenda kwa Kenya Women, niambie Kenya Women, naomba chenye mnapeana mtu akikufa munipe.
Mnipe. But ikakuwa wanawake washaenda washachukua.
Wameshaenda.
So we unataka aje hapo kwa Kenya Women?
Mimi nataka usaidizi
Okay, do this. Haya. Look at the camera.
mwenye anaweza nisaidia.
Sasa anzia hapa hivi. Start, ambia watu wa kamera Kenya wewe unataka, kama mtu anawatch hii video na maybe anaweza kusaidia, and pia watu wa Kenya Women unaweza waambia the same same wale wanawake na wenye walikuwa wameshikana. Now you are here to tell them what you feel like. Karibu tu.
Chenye naomba watu wa kamera, naomba muweze kunisaidia kwa njia yoyote, kwa sababu mimi nimezunguka Kenya Women ya Nairobi, nimezunguka Kenya Women ya Machakos, nikakosa kila chochote naweza kujisaidia nayo, na nikaenda mpaka police station Salama, nikaripoti, nikapewa ombi. Ombi ya kwanza nikapewa na askari anaitwa Mwangangi na si DCI. Ndipo ndio nilienda nikaripoti hiyo ripoti, na akaongea na hiyo chief na akaniambia nitakusaidia mwanangu. Nikamwambia naomba tu nisaidie, kwa sababu kuchukua details sikuwa najua mama wataenda kufanya nini. Uchunguzi, naomba uchunguzi ufanyike kwa immediately.
Sasa wewe unaomba wakusaidie kufanya uchunguzi immediately na wewe usaidike.
Naomba munisaidie, mchunguze, nisaidie kwa sababu
Okay. So whichever time you are watching, watu wote wenye mna watch hii video na mnajua huyu jamaa na mnajua hii case venye iko manze, comment down there, you can call my number at Kito Smart KE TV. Number iko tu pale. Tukiwa pale kama tunaweza msaidia basi tunaweza mshikana na tusaidie huyu ndugu yetu. Na kama bado wewe, kuna pia watu waoga na kuna watu wanaweza jua, mimi nipigie simu nielezee venye kuko. Just deal with these people na tuone mambo itakuwa namna gani. Si ni kweli? Hiyo ndio wewe unataka haki yako.
ni kweli. Hiyo ndio nataka tu mwenye anaweza kujitoa haki yangu kunisaidia, kwa sababu nimezunguka, sina pesa ya kuchukua lawyer, sina pesa ya kuongana mahali popote.
Unataka haki yako na mtu anaweza jitolea kukusaidia hapa kwa hii kamera, si ndio?
Naomba tu kama kuna Mtu anaweza nisaidia, hata awe ni wani, hata awe ni nani, awe ni ajitokeze anisaidie, kwa sababu nimehangaika ya kutosha mpaka nikaamua kutafuta watu wa media wanisaidie, hata wao wenyewe waingililie, waone kama hii kitu inaweza saidika, kwa sababu bado naendelea na kutumia madawa, na kesho ni Tuesday, nahitajika bado Kenyatta
Ajitokeze. Yeah. Yeah. Ya kutosha. Unaweza saidika. Angaliwa akili.
nikaangaliwa akili yangu, na kwa sababu sina chochote na dawa yenye nimeandikiwa, niliacha kukunywa kwa sababu sina uwezo.
Hauna uwezo. Yes.
Na hiyo dawa kila siku nafaa nitumie 460 kila siku, na daktari hakuniambia wacha dawa, aliniambia endelea na dawa mpaka siku ile nitakwambia wacha dawa. Ndio naona kuongea kwangu na unakaa gumu kidogo, nikiwa sijakunywa hiyo dawa siwezi ongea.
Kunakaa kugumu kidogo. Huwezi ongea.
Hata wakati nilienda kwa hiyo media, nilienda nikatafuta pesa,
Ni media gani ulienda?
nienda kwa watu wa media
Wa wapi?
wa Nairobi, nione kama naweza
Mlienda kwa watu wa media wa gani?
yani wakati nilikuja kwa hii media hii sasa ni wakati nimekuja hapa ndio naona naongea nikiwa ni masahau kwa sababu kuna dawa na kunyanga.
Oh, wakati umekuja hapa eh.
Wakati nimekuja kwa hii media wanichukue na nieleze chenye kiliendelea, wanisaidie kwa njia yoyote.
Ile.
Kama wanaweza fanya njia yoyote nisaidiwe na mwenye anaweza angalia hiyo video.
So if you are watching manze, sashikana na huyu msee, my number is on the screen. Ama sijui niweke namba yao. Niweke namba yenu ama niweke namba yangu?
Sasa sijui tuta
According to you, niweke namba yenu ama namba yangu?
Weka yako ndio ufuatilie kitu mpaka kitokee mwisho.
Sawa sawa. Yes, I will put my number there. Wamesema niweke yangu na nitaweka namba yangu. So si tujaribu huyu jamaa asaidike. Aya, any other story maybe uko nayo?
Wakati hii kitu nilifuata nikafika mwisho, kwa sababu sina hela ya kwenda salama, sina yoyote, nikarelax kwanza kidogo.
Sasa hii pesa ni ngapi? Ni 100,000.
Hii ya Kenya Women 100,000, na sikujua savings za yangu penye kulienda.
Yes, haya tuendelee. Ilienda wapi? Yeah.
Sasa nilipo relax kidogo, nikiwa naenda hii narushwa hii narushwa hii, nikarelax kidogo, nikaambia Mungu, naomba Mungu unipatie uwezo wa kutafuta njia yoyote naweza saidika. Na wakati nilienda salama, nikaambia polisi traffic, nikawaambia mimi ndio mwenye familia, naomba mnieleze motorbike yenye ilinigonga, naomba kuona hiyo motorbike.
Sasa hapo kwa police
Hapo nikarelax kwanza, nikaachana na Kenya Women,
ukakuja kwa hii sasa ya pili ya hawa sasa tuseme kwa upande wa insurance.
nikakuja kwa hii, yes, nikaenda kwa traffic.
Yeah.
Askari alikuwa na kesi yangu, akakuja akaniambia, ukweli mimi sikuwa najua kama utatembea na utaongea. Ripoti yenye ilikuja hapa na hii barua
Hii ni barua ya?
kuna barua iliandikwa na kijana moja mahali nimeoa, anafaa aniite ango ama aite bibi yangu anti. Akaandika kama familia Musemi Mutuku, mimi kama familia hatutaki uchunguzi yoyote ufanyike kwa haya, kwa hiyo accident. Kifo tunakijua ni cha gari, kwa hivyo hatuna uwezo la kufanya uchunguzi.
Uchunguzi.
Kwa hivyo hii barua akapeleka kwa traffic.
Sasa hao wakasema msifanye uchunguzi kuhusu accident yako.
Akasema
Ni kama yani wanafunika mambo.
anaandika, yani anaandika ni kama familia, lakini anaandika peke yake.
But hapa haiko hapa.
Barua yenye iliandikwa yenyewe iko wapi?
Hiyo original
Yenye aliandika akisema uchunguzi zifanyike.
niko nayo original.
Iko wapi?
Niko nayo kwa nyumba.
Haiko hapa. Sawa, tuendelee.
Niko nayo kwa nyumba. Kwa sababu wakati nilienda nikaambia askari, kwa hivyo ilienda hivyo. Nikamwambia sawa, nataka pikipiki yenye ilinigonga. Kaniambia si pikipiki. Nikamwambia sikukongwa nikiwa nimefungwa macho. Niliona chenye
Kilikugonga.
kilinigonga. Kwa hivyo kama nyinyi mlikuja mkapata nimepelekwa hospitali na bibi yangu amekufa, mimi mwenyewe najua chenye kilinigonga.
Kiliwagonga, ha?
Akaniambia, nikamwambia naomba pikipiki hapa yenye ilinigonga na mwenye pikipiki namuomba hapa. Akaniambia mimi nikapata pikipiki mbili hapo, ni ukweli. Alikuwa anasema ni lori. Nikapata pikipiki mbili hapo, lakini nikabeba zote, yako ilikuwa inaenda. Yako tukakuja tukiendesha mpaka police station. Lakini ingine ikawekwa kwa gari. Wakati mwenye hiyo pikipiki alikuja akatuambia alinipata nikiwa nimegongwa na lori na akafanya kunipatia past 8.
First aid.
Yeye mwenyewe anasema hivyo. Na pikipiki yake akasahau. Hivyo ndivyo askari ananiambia. Akasahau. Pikipiki yake ikapewa na polisi, ni askari wa traffic.
Ikabeba. Wa traffic, eh?
Ndipo alikuja akasema anataka pikipiki yake, nilikuwa nipea hao watu first aid.
Yes.
Akaniambia ni ukweli, najua ukweli, najua chenye unasema, chenye ilinigonga unakifahamu. Fanya hivi, kwa sababu alikuja na hiyo njia, wacha tufanye hivi insurance. Kwa sababu motorbike iko na insurance. Na insurance ni ya bibi yako. Unaweza lipa watoto, hata ikiwezekana unaweza lipa bibi.
Yeah.
Nikamwambia mimi kwanza nataka nijue hii barua, kwa nini watu wangu, hii barua nilikuja kusoma juzi nikashangaa watu wangu hawakufanyiwa upasuaji yoyote.
Upasuaji yoyote.
Nikashangaa. Na nikamwambia kitu ya kwanza, majina yenye iko hapo kwa watoto wangu haitambui kama watoto ni wangu, na walienda kuzikwa kwangu. Jina ya watoto wangu ni Blessing Geoffrey Kiengi Mwema, na hapa naona Blessing Mainge.
So wewe, okay, nani alichange? Wewe umesema kuna, tukianza umesema unaitwa Maingi. Maingi ni jina yako?
Jina yangu si Mainge.
Maingi ikakujaje?
Jina Mainge ni nickname.
Ni nickname.
Lakini majina yangu ni Geoffrey Kiengi Mwema. Na itangwa nickname.
So hiyo yenye ilipatikana kwa nini hiyo ilipatikana kwa certificate ya mtoto ama kwa nini?
Ya mtoto wangu ya shule yenye amezaliwa nayo ni hebu nisomee kwa sababu
Blessing Mbathia. Mbatha Geoffrey Kiangi Mwema.
Mwema. Ukiangalia hii penye ime
Blessing Mbathia Maingi.
yes.
So hii ni fake.
Yes. Mwenye alienda kuinterview na hii, mwenye alienda kuandikisha hiyo vitu
Wakaandika certificate ya mtoto fake.
fake.
This is original and this is fake.
Yes. Kwa hivyo naomba hata leo nasemanga watakuja kunionyesha watoto wangu, hawa si wangu, kwa sababu original na watoto wangu ni hii ni ya nani? Lakini watu walizikwa kwangu. Hii kitu inanishangaza kwa sababu mwenye alienda kuandikisha hiyo kitu mpaka walio nashangaa.
Lakini hata wewe ukiona si kwa ubaya. Si certificate ni fake. Hii ni black and white. Si ni ukweli? And this is colored. So this is fake. Na signature iko. My people, this is a fake certificate. When you compare hii original ni gani? Original ni gani?
Original ni gani? This one is original, this one is fake. Cause certificate original inakuanga imeandikwa in red na black, and this is all black. So this one is fake.
Hiyo sasa huyu kijana ndiye aliambia mama ati aende kotini Nungune akachukue nini?
Hii certificate.
Akachukue certificate. Kila kitu ameshamali. Hizo ndio mama alienda,
Mama yako mzazi.
mama yangu akapewa hii.
Tukiongea hivi sasa watoto wako wapi?
Wenye niko nao, niko na wao kwa nyumba yangu mahali Konza, lakini nimetoka mahali nilikuwa nimekaa, nimendaiwa ni mwenye nyumba amendai 8,800.
Uko Konza?
Nikaona mbele na nyuma sina, nikamwambia nikamuomba tu na akaniruhusu niende nipone nimulipe pole pole, na nikamwambia wacha niende nyumbani mahali silipi nyumba, na mimi nikaenda nyumbani.
Hauna. Pole pole.
Sasa hii watoto wangu wako nyumbani mahali bibi yangu amesikwa na watoto na shamba yetu ile ya baba yangu. Sasa niko hapo ndipo najaribu kutafutia watoto nikiwa
Your rent. Okay.
mahali silipi, ndio nitafute pesa ya mwenye nyumba.
Ya mwenye nyumba.
Na mwenye nyumba anasubiri tu nimpatie pesa yake.
Mpe pesa. Turudi hapa sasa kwa historia ya kubadilisha na
Sasa wakati nilienda kwa askari wa trafiki akaniambia sima mambo ya pikipiki, usiseme na mambo ya pikipiki, wacha nikuandikie ulikongwa na gari na ikakimbia. Na hao watoto kama hawajafanyiwa upasuaji yoyote na bibi yako, tutajua juu na chini, tupatie loja anajua haya mambo na utalipwa. Nikamwambia nitalipwa aje bila kufanyiwa? Akaniambia lawyer anajua chenye anafanya, hata kama ni daktari, ataenda tafuta daktari ajaze kama walifanywa. Na kwa hivyo nitakupigia simu lawyer akuje, upeane birth certificate za watoto za kifo. Lawyer akafanya hiyo mambo na ukuje na claim, mwenye anaweza claim,
Huyo kilaima sasa.
anaweza claim hawa watoto ni wao, kwa sababu kuongea kwangu ilikuwa ngumu, ni ngumu.
Yeah. Ni ngumu.
Na nikampigia ango wangu anaitwa Fredrick Muumba.
Mumba, hiyo ndango yako ulipigia sasa.
Nikamwambia ango, tukutane salama, kuna jambo mwanga inaweza tokea ya kuniweza, ninaweza, kuna jambo inaweza tokea inaweza kunisababisha niendelee na dawa na unifuatilie watoto wangu, kwa sababu motorbike ilikuwa na insurance na kazi ya insurance unaijua, mimi sijui. Kaniambia wacha nikuje, kwa sababu sina fare, nitumie fare. Na kwa sababu ananiambia nitumie fare, sina chochote. Nikaomba marafiki zangu wakanipea fare na nikamtumia.
Wakakupea fare.
Tukakutana salama. Kutana salama, mwenye alitumwa na lawyer, lawyer hakuwa majina yake nasahau,
Ya huyo lawyer.
Mwenye alitumwa na lawyer.
Mwenye alitumwa na lawyer.
Lakini
Huyu lawyer uliamini alikuwa wa ukweli?
lawyer ni ukweli kwa sababu kila kitu nimepewa na mwenye amenipatia kadi ya lawyer.
So lawyer ni wa ukweli.
Lawyer ni ukweli.
Aya, tutoka hapo sasa tuendelee.
Sasa ango akaambiwa na huyu mwenye alituma, sasa wewe huyu atakaa chini, wewe ndio tutakuwa tunakuita kotini, uende ukombreni hao watoto au familia yenu, ndio tuone kama utalipwa. Na ango akasaini, kwa sababu ango wangu hakuwa na namba ya Safaricom, na tangu nimjue hakuangi na namba ya Safaricom, anakuanga na Airtel.
Akaandikisha namba yake ya Airtel, akaambiwa na in case tukupikie na wewe hii Airtel tukukose tutafanya nini? Akaandikisha ya bibi yake Safaricom. Kwa hivyo mkinikosa na hiyo mtanipata na bibi yangu.
Na bibi yangu. Huyo ni angoli yako sasa.
Ni yangu. Akasaini kila kitu na makaratasi yote mpaka ya kifo ya watoto wangu ikapelekwa, lakini ya bibi yangu nikaambiwa usipeane hiyo.
Kila kitu. Usipeane.
Hiyo bibi yako ni wewe yeye.